Mimi ni zao la hapa, ni zao la hapa, nikiwa nimekuzwa hapa na nikakua. Baada ya kukua, lazima upewe mbuzi ukachunge na wewe, na nikakabidhiwa mbuzi kwenda kuchunga. Kwa hiyo sijaondoka kwa sababu yoyote mbaya hapa, nimeondoka kwenda kuchunga. Tukio hili lililotokea ni tukio ambalo linampata mwanadamu yeyote. Ni eneo ambalo mwanadamu hawezi kukwepa. Atakwepa vyote, lakini hili hawezi kukwepa. Inampata kijana, inampata mtoto, inampata mzee, inampata mtu wa umri yeyote, kulingana na Mungu mwenyewe anavyokubali. Na kijana nimemfahamu Nick David, nimemfahamu akiwa mdogo, nimemfahamu akiwa shuleni, akamaliza nikiwa na baba yake. Mimi ndio mbeba mkoba wa baba. Alinipenda tu baada ya kutoka jela, akanipenda, akanifundisha, amenifundisha vitu vingi, nimejifunza kwake. Kijana kakua, kajifunza mambo ya studio sana. Wakati tumesafiri kwenda Ulaya, wapi tulikuwa naye, mimi pia na rekodi, lakini yeye ndiye alikuwa ananielekeza. Wakati mwingine nashindwa kurekodi maana sina utaalamu, ila ni utundu tu. Kwa hiyo ni mtu mzuri, ni kijana mzuri mwenye adabu. Mpaka juzi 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 kabisa tulikuwa tunaonana, kuna mahali tunaonana naye, na kijana kabisa ananiambia, baba nakupenda sana. Mara nyingi alitaka kunibeba kunileta kwa baba, ananiambia twende twende, naambia hamna shida, nakuja kwa wakati. Lakini
Okay, ulikutana naye wapi siku za hivi karibuni na labda mlichozungumza ni nini?
kwa kweli tulikutana mahali moja pale supermarket Panoni, tulikutana naye pale tukazungumza. Akazungumza mambo ya maisha, nikamuona amekuwa anaongea mambo ya maisha, akaongea mambo ya huduma, kwamba mtumishi, kwanza hajawahi kuniambia habari yako, ananiambia shikamoo. Hiyo peke yake inanifanya kujua kwamba mtu huyu ana heshima, mtu huyu anatambua kwamba mimi ni kaka yake. Kwa hiyo ile heshima peke yake ya kusema shikamoo kwa watoto wengine haipo. Watoto wa kalipa yake asingetoa shikamoo, angesema sio vijana wanasemaje ile, sio anasalimiaje ile,
Heshima yako.
heshima yako mzee. Kwa hiyo kiukweli ana heshima. Na nilivyosikia hii habari kweli iliniumiza kweli, nilitaka kuhama kwenye reli, maana hii habari ya namna hii sio habari ya makundi ya kushindana. Hii ni habari ambayo kila mwanadamu mwenye pumzi anapaswa kujua naye anaondoka. Kwa hiyo niliogopa sana, na baadaye nikapata nguvu, nikasema hakika nikitoka shamba nitakwenda, maana nilikuwa shamba. Habari ilinipata shambani. Kwa hiyo nataka nionye pia watu wote ambao ndio wakati wao wa kucheza na mitandao na kujidai kwamba nabii atakoma. Sikiliza, ukishangilia tatizo la mwenzako, Mungu atachukia, atakuletea tatizo mara saba. Kwa hiyo ni wakati wa kuomba chini, kumwombea nabii, kuomba na familia yote na wanangurumo wote, kuwaombea ili waweze kuwa na nguvu ya kuendelea vyema. Lakini ninaamini kwa uzoefu wa baba, ana uzoefu wa kutia watu moyo. Na sisi si kwamba kuna kitu tunamuongezea, tunamtia moyo kwamba hili nalo lina malipo yake, hili nalo baada ya hili lina malipo. Hakuna jaribu ambalo limekuja halijawahi kulipwa. Na kumbuke hapa amebeba dunia. Kwa hiyo majaribu ya kubeba dunia si sawa na mtu aliyebeba watu 50, si sawa na mtu aliyebeba watu 5. Ukibeba watu 1000 ujue ndani yake kuna majaribu.
Ukibeba watu 10,000 ujue ndani yake kuna majaribu. Kwa hiyo kwa mazingira haya ambayo yanaonekana, lazima majaribu yapo ili ushinde. Na ndio mtihani ambao Mungu alitupa kwamba ukiyashinda au ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Majina Apostle Sam, mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta, jiwe kuu. Niko mahali hapa siku ya leo kwenye nyumba kubwa la matamko Ngurumo ya Upako kwa ajili ya msiba wa ndugu yangu Nick Devi. Ni kijana ambao nimejuana naye tangu mwaka 2007 nilivyokuja Hemani. Nimefanya naye kazi sana mahali hapa kanisani tangu nilivyoingia hapa kanisani Hemani. Ni kijana ambao ni mchapakazi, ni mtu mzuri sana. Nilijuana naye wakati alivyokuwa anafanya kazi mahali hapa, nilivyokuwa mhudumu kabla sijawa mtume. Alikuwa ni kijana anajituma sana, ana moyo, anapenda kujitoa kwa ajili ya Mungu sana sana sana. Amekuwa baraka kwa kila mtu ambaye amejaribu kuwa naye karibu. Amedumu kutufundisha mambo makubwa sana, ametufundisha kudumu kumpenda Mungu, kudumu kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi pekee nimeumia sana nilivyosikia msiba huu. Iliniumiza sana, lakini 9-10 nilisema hayo yote ni mapenzi ya Mungu, hatuna la kuongea. Tunamshukuru Mungu na tunajua kwamba kila jambo chini ya jua lina kusudi lake. Kwa hiyo pia ninawaambia wanaotusikiliza na wanaoniangalia siku hii ya leo, wanaotusikiliza kupitia njia hii ya media, ya kwamba jaribuni kuwa na kiasi na maneno mnapoongea. Mnaposikia swala la msiba popote pale, jaribu kuwa na kiasi. Kwa sababu jambo lolote unaloliongea kwenye kinywa chako ambalo hauna uhakika nayo, ujue kwamba uwe na uhakika shetani anakusikiliza na ataifanyia kazi. Ukiongea neno lolote baya, kuishangilia msiba usioijua, ujue utakapofunga kinywa chako shetani anapokea neno hilo anakulipa mara 12. Ujui msiba wako utakuwa wapi, ujui itakukuta wapi, ujui watoto wako wanapoishi. Kwa hiyo nyamaza, hayo yote yaachie Mungu. Hayo yaliyotokea ni mapenzi ya Mungu. Usiulize msiba ulitokeaje, alikuwa ameumwa nini, usiulize. Sio kazi yako kuuliza aliumwa au alifanyaje. Tunachojua kwamba Mungu amemchukua kijana yetu, ndugu yetu Nisha Devi, na haya yote tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua kwamba Mungu amempenda zaidi na ana kazi nao zaidi. Swala la kuuliza kwamba alikuwa ameumwa nini, ilikuwaje, kuwaje, imekuwaje, hebu jaribuni kufunga vinywa. Kama mpakwa mafuta Apostle Sam, nawaambia siku ya leo, jaribuni kuwa na kiasi kwenye midomo, kwa sababu maneno mtakaoongea mabaya mnahatarisha vinywa vyenu na mtalipwa vibaya sana. Ya mara ya mwisho nilionana naye hapa kanisani, nikamsalimia hapa nyuma akiwa anapanda gari yake anaelekea nyumbani, nikamwambia hi Nisha, akaniambia hi, nikamwambia vipi habari ya mida, akaniambia niko vizuri, kaniambia pambana, nikamwambia Nisha uko vizuri, akaniambia pambana, fanya kazi vizuri, pambana. Kwa kweli ni kijana ambao ni mchapakazi kwa kweli, niliongea naye vizuri kama mwezi na nusu sasa hivi imepita tangu nilivyoona naye mahali hapa. Nilionana naye kwenye kiti hapo akiwa anakaa na hapo akiwa anapanda gari kuelekea nyumbani kwenye Jolanda Seat, kaniambia pambana, fanya kazi vizuri. Kwa kweli iliniumiza sana, lakini ni mapenzi ya Mungu.
Labda tunakumbuka kwa nini?
Namkumbuka kwa kitu kimoja kikubwa sana. Alidumu kuwa mwalimu kwa wote. Nisha Devi amekuwa mwalimu kwa watu wote. Alikuwa anatufundisha. Mimi kipindi hicho nilikuwa mhudumu. Alikuwa yeye wakati nimejuana naye, yeye alikuwa anafunga vyombo, na kuseti. Mimi nilikuwa mhudumu kipindi hiyo miaka 2009. Alikuwa ananitia moyo, ananifundisha, ananiambia simama hivi, wewe unawapokea watu vijana hivi. Kwa hiyo kwa kweli amenifundisha mambo mengi pia kwenye maisha. Nimejifunza pia mambo mengi yeye alivyokuwa anajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.